Tatu, siku ya soko, huwa kuna soko hapa Posta ambayo jamii zote huwa zinakutana na ng'ombe zaidi huwa inakuja kuuzwa hapo. Na nakumbuka siku hiyo nikipigiwa simu nikielezwa ya kwamba ng'ombe tayari zilikuwa zimeingia ndani ya mnanda, zilikuwa ile mahali ng'ombe huwa zinauzwa, zaidi ya ng'ombe 100. Wahalifu walikuja na kufungulia hizo ng'ombe, yaani hata mi mwenyewe sifahamu vile ng'ombe ambayo imekuja kuuzwa kwa sokoni inafunguliwa na wahalifu na zinaenda. Saa hizi ng'ombe moja ikiuzwa, kwa sababu kumenyesha, ng'ombe ni 80,000. Karibu tunazungumzia 10 million ya wenye biashara kutoka Laikipia na Samburu West constituency. Hawa huwa wanaleta mbuzi, ng'ombe na mbuzi wanakuja kuuzia hapa Posta.
Na alikuwa analipa shilingi 800 kwa ng'ombe. Kwa hivyo huyo mtu amegharamika wakati ameenda sasa kuuza ng'ombe yake soko ili arudishe ile gharama, ng'ombe imeenda ambaye thamani yake ni kama shilingi milioni 10. Na hiyo ng'ombe ilipoenda imekuwa ni wazee wa jamii wa Pokot wanang'ang'ana na wale wakora. Leo asubuhi wale wazee walienda kujaribu kurecover hiyo ng'ombe, wamepigwa mijeledi, wamepigwa marisasi. Na mimi nikauliza ile sheria ya Kenya ambaye inalinda Mkenya Nairobi, ile sheria inalinda Mkenya Nakuru ama inalinda Mkenya kwingineko? Si hiyo sheria inalinda mtu Samburu na Laikipia? Mbona imekuwa sasa ati raia ndio wamekuwa wanalinda wengine? Na sisi tunalipa kodi, na sisi ni raia wa Kenya, sisi si raia wa Sudan. Kwa hivyo leo tumekuja hapa na hawa vijana kwa sababu tulisikia RC alikuwa hapa, hata hatukuwa na habari. Tumesikia RC ako hapa na security committees ya counties tatu, na sisi tukashindwa kwa sababu tulikuwa tunajiongelesha na tunajiuliza maswali na hamna yeyote kati yetu ambaye ako na majibu ya yale maswali. Kwa hivyo tumekuja hapa ili tuweze kuelezwa na RC wakiwa na security committees yake, hawa raia na mali ya hawa raia inalindwa na nani kama serikali ya Kenya haiwezi linda.
Ya mkutano huo ni kwa nini ng'ombe bado iko kwa kichaka. Hiyo ndio sababu ambayo imetuleta hapa, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo ng'ombe itarudi. Wale ambao wanataka kuleta mchezo ni shauri yao. Nataka kutoa uhakikisho hapa ya kwamba ng'ombe hiyo itarudi hapa na wenyewe wapate ng'ombe yao. Hiyo ndio hakikisho mimi nataka kutoa. Jinsi tutakavyofanya ni juu yetu sisi. Vile tutaenda kuleta na vile tutaleta kwa wenyewe ni juu yetu, sio juu ya mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima kubwa tuachie serikali ifanye kazi yake ya kufanya hiyo mambo ambayo mumeuliza hapa. Msichukue sheria mkononi, wacha tufanye kazi hii jinsi ambavyo inavyotakikana na kwa mujibu wa
Kwa majina mimi naitwa Julius Lesuda na mimi ni mkazi hapa PND. Leo ni siku ya kipekee peke yake kwa sababu tumekusanyika hapa kwa sababu tuko na shida na sisi hatujawahi sanyana kiasi hii. Leo tumesanyana kwa sababu shida imetokea na tukapata bahati sana ati tukasikia regional director ya peace au ya security ako hapa Nairobi. Tukasema leo tumefurahi kwa sababu mwenye huwa anasuluhisha hii mashida yote amekuja pale tuko. Lakini ikakuwa coincidence kwa sababu wako na mkutano yao na sisi tulikuwa na mkutano yetu huko ya amani. Lakini yetu leo sio ya amani sana vile watu wanafikirianga. Hapana, leo sio hivyo. Leo ng'ombe yetu imechukuliwa kwa soko wakati serikali wanaona, kwa sababu soko yetu ni stone throw, yani unapika nyumba ya OCS ukiwa kwa hiyo soko. Ng'ombe ikachukuliwa hapo na ikaenda. Tukajaribu kufuata, lakini tunafuata bila askari ya serikali na kodi yetu iko hapo. Hata ile uniform serikali wanafaa, hata sisi tumetoa hiyo kodi, hiyo ushuru. Hiyo bunduki wako naye serikali tumetoa ushuru yake. Sisi tukafuata, hakuna namna raia mwema anaweza fuata ng'ombe ile imechikwa na wahalifu wakiwa na silaha. Na serikali hakuna karibu. Hapa tuko na shida kwa PND.
Ng'ombe imeenda na mpaka saa hii haijarudishwa, ati na ng'ombe iko na waizi wako nao, wako naye tu. Mimi nashangaa, mkono ya serikali inasemekana ni mrefu. Mimi nashangaa sana ati mkono ya serikali ni.